Tunapaswa kuwa waaminifu kwa ajili ya mapambano madogo madogo kabla makubwa hayajatufikia. Anasema tunapaswa kuwa waaminifu kwa ajili ya mapambano madogo madogo kabla makubwa hayajatufikia. Ndicho tunachojifunza katika hii vita. Ule mstari wa 15 anasema, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli. Samueli wa kwanza 17:15. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Umesikia maneno? Na anasema kuna kitu tunajifunza hapa. Kabla Mungu hajampa Daudi assignment kubwa ya kufanya. Soma pale. Na ukifika mstari wa 34 anasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akiruka humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36 Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Anachozungumza nini Daudi? Anasema hivi, kabla Mungu hajanipa kuwachunga Israeli, kabla Mungu hajanipa kupigana na Goliathi, kuna vitu Mungu aliviachia katika maisha yangu kama changamoto ndogo ndogo zitakazoniimarisha, zitakazonijenga ili niweze kukabiliana na makubwa. Anasema alipewa assignment ya kuchunga kondoo. Alikuwa na kazi ya kuchunga kondoo, alikuwa na kazi ya kupiga kinubi kwa Sauli. Anasema kwamba alikuwa na kama porini. Kazi yake ni kujua leo nimetoka na kondoo wangapi, leo niliporudi nimerudi na kondoo wangapi, leo nimepambana na upepo kiasi gani, leo nimekutana na nyoka kiasi gani. Yote maana Biblia inasema kwamba alikuwa anaishi porini, anaishi kwenye mawe, kwenye majangwa, anachunga kondoo. Kulikuwa na kila aina ya dhoruba ambazo Daudi ilibidi akabiliane nazo, na haya yote mazingira yalimtengeneza ili aweze kufaa kuwachunga kundi la Bwana Israeli, ili aweze kufaa kupigana na Goliath. Nasema kwamba kuna wakati mwingine mvua zilinyesha, Daudi akiwa mashambani huko na kondoo zake, baba wa watu miaka 16 17 alikuwa anavumilia huko, kumbe ndio Mungu anamtengeneza. Wakati mvua zinanyesha, radi zinapiga, yeye hakuogopa radi, alikwenda kwenye mawe, alikaa kwenye miti, amejibana mahali pale. Inasema kwamba alikuwa Bwana anamtengeneza. Wakati amejibana, kuna simba mwenye njaa alikuja apate kuwakamata na kondoo. Ghafla Daudi alipotazama hivi, alimwona mwana simba amebeba kondoo. Daudi alimkimbiza, alipofika akapambana naye, akamkamata simba, akamchana mdomo, akamnyang'anya mwanambuzi, akarudisha kondini. Nasema kwamba alikuwa Mungu akimwandaa kwa ajili ya Goliati, kwa ajili ya ufalme katika jina la Yesu Kristo. Ninachosema ni nini? Kabla hujafikia katika makubwa yako mambo Mungu atayaacha katika maisha yako madogo madogo, si kwa sababu ya kukutesa, lakini kukutengeneza kwa ajili ya hatua kubwa unayoiendea katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo ukiona kuna vitu vidogo vidogo vigumu vinapita, hao ni askari wa miguu tu. Si kama mnanielewa? Msipende kulialia. Kuna sehemu tunaelekea. Goliathi hawezi kufa, Shinyanga haiwezi kubadilika kama hatujaibadilisha kwanza Nyanende. Ndio maana kuna vitu unaweza kuwa unaviona kwako hata kwenye mji wako vinainuka. Hizo ni mazoezi madogo. Huwezi kunenepesha ng'ombe siku ya mnada. Tunamnenepesha ng'ombe majumbani kwanza, tunamtengeneza. Ndio maana hata Yanga wakiwa kabla hawajacheza huwa kuna viwanja wanaenda wanapiga kambi kule, wanafanya mazoezi kwanza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wanapiga danadana namna hii, alafu Mayele anainua namna hii, goli likipita huko anasema hii nikiondoka nayo Simba watafanya chochote katika jina la Yesu. Sema amen. Anatengenezwa kwanza huku. You don't, huwezi kwenda kupigana na vitu kama Hujafanya mazoezi. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Uliona dozi ya jana mwanaume aliyoifanya? Sema amen. Sema mchungaji, sasa unataka kuharibu hali ya hewa, ndio mazingira yenyewe. Halo. Usiogope mambo madogo madogo. Niko namwambia kijana wangu, umechoma bomba limerusha maji, vitu vidogo tu hivyo, ni migambo tu, changamoto ndogo ndogo. Yako makubwa yakija, unakuwa na mtu unaongea naye ghafla anakata moto. Naomba mzee umeua, twende. Ndio hivyo. Vitu vidogo vidogo, usiogope. Kuna sehemu tunaelekea. Kuna sehemu tunaenda. Tunataka kukomboa nafasi fulani kwenye maisha yetu. Tunataka tutoe hatima ya watu katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo zipo gharama lazima tuzilipe. Si kama nielewa. Ndio maana kuna wakati mwingine unahitaji kuomba, ukifika unasikia kama huwezi kuomba, unajisikia hizo ni changamoto ndogo ndogo. Daudi alipewa wakati mwingine kupeleka chakula kwa ndugu zake ambao walikuwa vitani. Wewe unafikiri ndio maana alipoingia kupigana alisema hivi, kabla sijafika kwa Goliath nilikutana na nini? Na simba. Nilikutana nini? Wewe umekutana na nini? Unaogopa hawa wachai wachai wajinga wajinga hao wamevaa modo. Mganga anavaa saa hivi, anavaa modo, na mganga anakuwa na smartphone. Mganga kwanza hata kutumia simu hajui. Cheza ni waganga gani anakuja anakaa kaa hivi nyanende huko, mganga anagombania kiwanja. Waganga wanakaga maporini kule. Alafu ndio sema nimekuja mganga ana uganga gani bwana, kwenda zako huko. Mpaka unamuita baba, unamuita baba, baba wa hivi. Baba mwenyewe unamzidi umri. Na nani Simon wamekaa hivi, wana mazito. Miaka 4 tu ya kuwachunga nyie hapa imenitoa jasho. Siwezi kwenda kwa mimi, mchungaji na mimi nataka nikalianzishe, nenda. Kwa Mungu anakupitisha kwenye vitu vidogo vidogo. Vidogo vidogo. Usiviogope. Vinakuimarisha. Ndio maana kuku ukimkuta, ukitaka kifaranga umuue, mkute na struggle kwenye yai. Ametoa kibaba analia swi swi swi. Jifanye na huruma. Ngoja ni jamani, yai limepasuka hata katoki, ngoja nikatoe, umekaua. Kwani kwa sababu yai limedesigniwa kumkomaza yule kifaranga kwa kiwango kwamba akitoka ana uwezo wa kuishi kwenye mazingira ya nje bila hicho. Sasa unajifanya na huruma, unaenda unalitoa lile yai, alafu kishalitoa lile yai ndio unakatoa kanaanza kutetemeka. Sasa imekuwaje? Umewahi. Kuna namna Mungu anatudesign. Ndio maana kama hujapita kwenye changamoto, sikia nikueleze, ingia kwenye maombi, Mungu akutumie changamoto. Ingia. Na ukianza kupata changamoto, siku zote wanawaambia vijana, ujue sasa umeanza kukomaa. Ndio. Unaweza ukazaa mtoto kila wiki yeye ni kuugua. Mchungaji niombea, unabandika, unaona mpaka mchungaji wako hana upako, unahamishia kwa nabii na kwenye unabandika, unaona hiki, mkienda kupewa tu na UTI na minyoo. Lakini katoto kako ambia kuna watoto wa namna hii. Kila siku kako. Mnafanya nini? Kanaimarisha. Lakini kuna level akifikia yule mtoto, hutakuja kusikia magonjwa kwake tena. Inakuwa yuko namna hii katika jina la Yesu. Amen. Kama ni mimi huwa nawaambia, mimi niliwahi kuugua utotoni katika kijiji chetu, mama anasema tulipona watu wawili, na ndio maana mimi siko sawa. Maana wakati mwingine kama nimejilesi, wewe niache tu, afu baadaye nitakaa sawa. Amen. Niliwahi kuugua. Ugonjwa gani? Hiyo ni part 2, sawa eh? Sema amen kama unanielewa.
Niliwahi kuugua mimi. Ni macho yangu yako sawa, meno yangu mimi hayako 32. Moja limebana, Bwana tu ameyashape kwa sababu aliona kwamba nikienda kumiliki Nyanende watu wanasokombora sana kwa ajili ya mapengo. Kwa hiyo Bwana ameyafix kwa namna fulani, lakini hayako idadi sana. Niliugua sana. Lakini unafikiri kwa nini niliugua? Kwa sababu shetani alijua kuna siku nitakuja kuwa hivi mnavyoniona leo. Nitasaidia wengi, nitawaokoa wengi. Kwa hiyo akaanza kupambana mapema. Lakini ashukuriwe mama yangu Juliana, alikuwa anamjua Mungu kipindi hicho katika jina la Yesu. Akasimama kwenye nafasi, akasema hapa nitapambana. Akaanza kupiga pawa, akaanza kupiga pawa, nikapona katika jina la Yesu. Tulipona watoto wawili kwenye kijiji kizima, wawili. Leo hii nikiugua hata magonjwa, hata niugue vipi, mimi nakula tu.
Amina.
Yaani hata niwe joto limepanda vipi, huwezi kusikia mimi mdomo umegoma. Ukiona ni na huwa anasema siku nikigoma kula, nafikiri ndio nitakuwa siku naondoka. Mimi hata niwe nachechemea, nikishtuka nikakaa tu, lete chochote. Amen. Lakini kuna watu wakiugua katela kweli, kula basi kidogo. Unajua huyo utotoni hakuugua. Kuna watu yaani akiugua mpaka anaogopa, yaani anakuwa kama vile ndo anakata moto wakati huyo hakupambana. Halo. Mimi nimefiwa na watu mikononi wanne. Shemeji yangu mimi Peter nimemosha mwenyewe peke yangu. Na mnafahamu kipindi nimeanza huduma hii alikata mtu moto kani nyumbani pale. Tumeona kawaida. Kwa mimi huwezi kunikuta, yani sijui niseme tu sijui nimeshabakiza nini cha kuniumiza. Sijui. Mwanangu ni kama ulishakufa. Ukafufuka tena ukawa hai. Halo. Kwa nini Mungu anatupitisha kwenye vitu ambavyo anajua na kutupeleka? Kwa wakati mwingine mnaweza mkaomba, wakati mwingine mnaweza mkabandika mikono, ukaingia kwenye maombi ya kufunga, ukafanya kila kitu, ukashirikisha mahitaji kwa watu. Lakini tatizo liko pale pale. Unakajua maana yake ni kumbe Mungu anakutengeneza, anajua kabisa kwamba utakapotoka hapa utakuwa dhahabu iliyo safi katika jina la Yesu. Utawasaidia wengi. Na ndio maana Daudi alipotoka pale akaenda kuwa mfalme katika jina la Yesu Kristo. Daudi alipotoka pale akaenda kumwangamiza Goliath. Wengine majeshi yanakimbia, lakini anasema kwamba kama Bwana alivyonisaidia kwa dubu na simba, nami nakuja kwako kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Anasema kwamba akamkabili Goliath na kumuua. Why? Alikubali kukabiliana na changamoto ndogo ndogo. Sio kama mnanielewa?